Mzima Alikiba ameachia official EP yake mpya inayofahamika kwa jina la Safari EP. EP hiyo imeachiwa majira fulani vya mchana siku hii ya leo ya tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka huu wa 2021, na ni EP ambayo imekusanya tracklist tatu, nikimaanisha ni EP ambayo imekusanya ngoma tatu, ambapo track namba 1 ni Wewe, track namba 2 ni Danga, track namba 3 ni Goma. Hizo ndo track list tatu ambazo zinapatikana kwenye EP hii inayofahamika kwa jina la Safari EP. Tukianza na track namba 1. Track namba 1 inaitwa Ni Wewe. Hii ni ngoma ambayo imefanyika chini ya mikono ya producer Debe akishirikiana na producer Yogo on the Beat ambaye amefanya mixing pamoja na mastering. Of course ngoma hii ina dakika 3 na sekunde 47. Na track namba 2 inafahamika kama Danga. Ni ngoma ambayo imefanyika chini ya mikono ya producer Swabri Medit akishirikiana na producer Debe. Huyu ndio producer ambaye amehusika humu ndani katika swala nzima la kuproduce ngoma hii ya Danga. Kama nilivyokuambia ni producer Swabri Merit ambaye alitengeneza ngoma ya Kings Music inayofahamika kama Ndombolo. Ngoma hii ya Danga ina dakika 3 na sekunde 2, lakini pia track namba 3 ni Goma. Hii ni ngoma ambayo imefanyika chini ya mikono ya producer Debe akishirikiana na producer Yogo on the Beat. Ina dakika 3 na sekunde 22. Hizo ndo track list ambazo zinapatikana kwenye EP ya msanii K2GA inayofahamika kama Safari EP, na producer ambao amehusika humu ndani ni producer Debe, producer Yogo on the Beat pamoja na producer Swabri Merit ambaye alitengeneza ngoma ya Ndombolo. Of course kwa wale ambao tayari wameshasikiliza EP, naamini kabisa ni moja EP moja kali sana. Of course msanii K2GA amekiri ile kinomanoma humu ndani, ameproduce mikwaju mikali sana. Miongoni mwa hizi ngoma tatu, ngoma ambayo of course nimeona maoni ya mashabiki wengi wametokea kuisifia sana na kuipa credit ya kwamba ndio imebeba EP hii, ni ngoma namba 3 inayofahamika kama Goma. Kama wewe huamini hichi ambacho nakwambia, wa mapema uende pale kwenye official page za social network za msanii K2GA, lakini pia pita pale YouTube unaweza ukaenda ukaisikiliza ngoma namba 3, track namba 3 Goma. Ni moja ngoma ambayo ukisikiliza ni singeli, lakini pia ni ngoma kali sana. Msanii K2GA humo ndani ametisha ile kinoma noma. Lakini pia ngoja tusome maoni ya mashabiki wawili watatu hivi ambao tayari wameshaisikiliza EP kupitia mtandao wa YouTube. Bana, kuna shabiki hapa anaitwa Levington King. Bana, ni shabiki wa Kings Music. Ameandika kwamba Kings Music ni chuo cha muziki, mchizi wa Ukonga umekuja kivingine. Ye binafsi anatoa credit kwa lebo ya Kings Music ya kwamba ni chuo cha muziki, so msanii K2GA amekuja kivingine. Kuna shabiki hapa anafahamika kwa jina la Arifi Regit ameandika kwamba Kings Music tuna raha sana, tunajivunia kuwa na wasanii wazuri ambao wanafata maadili. Huyu ni shabiki mwingine ambaye ye binafsi anajivunia kuwa shabiki wa Kings Music kwa mantiki ya kwamba Kings Music ina wasanii ambao wanafata maadili ya Kitanzania. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Lana Forex anaandika kwamba Team Kiba supporting K2GA. Yeye binafsi anawataka wale mashabiki wa Kings Music wakamsupporti msanii K2GA, lakini pia wakasupporti EP mpya ambayo ni tracklist 3 kutoka mtu mzima Mr Ego ama Chizi UK kutokea pale Ukonga jijini Dar es Salaam. Bana, kuna shabiki mwingine hapa anafahamika kwa jina la Msadok Da Silva ameandika kwamba K2GA umetisha bro. Lakini pia kuna shabiki mwingine hapa anafahamika kwa jina la Muhammad Islam amesema kwamba upcoming king, akimaanisha kwamba wewe ni mfalme ujae, au sio? Lakini pia kuna shabiki mwingine hapa anafahamika kwa jina la Leiza The Don Kenya. Huyu ni shabiki kutokea pale nchini Kenya, ameandika kwamba yo, akaweka na emoji za moto. Lakini pia kuna shabiki mwingine hapa anafahamika kwa jina la Mshihili Junior anakuambia kwamba Kings Music hamna shombovu, siku zote ni mwendo wa kuachia mawe juu ya mawe. Bana, hao ni baadhi ya mashabiki wachache ambao nimejaribu kuchukua maoni yao kupitia kwenye official account ya YouTube ya msanii K2GA baada ya wao kuisikiliza EP, ambao wao wamekuwa na maoni yao tofauti tofauti, lakini wengi wametokea kumsifia msanii K2GA wakidai ya kwamba ameachia ngoma kali sana. Lakini pia ngoma namba 3 inayofahamika kama Goma ambayo imetengenezwa chini ya mikono ya producer Debe pamoja na Yoga on the Beat ikiwa na dakika 3 na sekunde 22. Ni miongoni mwa ngoma ambayo kiukweli maoni mengi wametokea kuipongeza sana na kudai ya kwamba ni ngoma ambayo imebeba EP hii ya Safari EP ya msanii K2GA kutokea pale Kings Music. Unafahamu ya kwamba ni muda mrefu, takriban mwaka mmoja kwa msanii K2GA bila kurelease kazi mpya. Hatimaye siku ya leo ametuonesha mashabiki zake ambao tumekuwa tukimfuatilia since way back ya kwamba hichi ambacho amekifanya ndio kitu ambacho kilikuwa kistahili kwa mashabiki zake ambao walikuwa na kiu ya takriban mwaka mmoja bila kupata kazi zake mpya, na bila shaka mashabiki wengi wametokea kuipokea hii EP kwa mikono miwili. So unaweza ukatembelea kwenye digital platform mbalimbali ukaendelea kustreams hii EP ya msanii K2GA kutokea pale Kings Music. So ngoma hizi zinapatikana kwenye digital platform zote, nikimaanisha pale YouTube ukienda utazikuta, lakini pia ukienda pale Boomplay utazikuta, ukienda pale Audiomack ngoma hizi tatu utazikuta, tukienda pale Spotify, Tidal, Deezer, Amazon, Mkito na kwenye platform mbalimbali hii EP ya Safari inapatikana huko. So unaweza ukaenda pale ukastreams vya kutosha, ukastreams ngoma hizi na kwa namna moja ama nyingine ukamwongezea namba msanii K2GA aka Mchizi UK. Bana, una mtazamo gani kuhusu EP mpya ya msanii K2GA kutokea pale Kings Music? Wewe binafsi una maoni gani? Je, ngoma hizi zote ni kali ama wewe una chaguo lako? Dondosha maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean kule Facebook, Instagram na Twitter, natumia jina moja tu, yani Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.